Club haikimiliki, tukacheze Gombani Zanzibar, wapi sijui Pemba, tukacheze wapi, tukacheze Kizimkazi, tukacheze. Sisi Simba Sports Club tumejizatiti kupata ushindi katika mchezo na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaupata ushindi. We are very good. Sisi ni level nyingine kabisa. Yes, ni timu ambayo inaogopeka Afrika hii na hatuwezi kusumbuliwa na watoto wa nyumbani hapa.
Hivi semaji, unazungumza mara nyingi kabla ya mchezo kuhusiana na timu fulani. Kuzungumza kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuzungumza kabla ya dabi ya Mzizima, ipi inakuwa kubwa zaidi?
Mwambie arudi pia fundi umeme anakuja na material.
Unazungumza na wachezaji pengine au waandishi wa habari kabla ya mchezo, dabi ya Kariakoo na Mzizima dabi, ipi inakuwa kubwa kati ya Mzizima na
Kariakoo dabi.
hiyo ndio inakuwa ina nguvu na pressure kubwa tofauti na
Kwamba Mzizima nyepesi.
No, sio nyepesi, lakini huwezi kulinganisha uzani wa Simba na Yanga na uzani wa Simba na Azam FC. Ni mechi mbili tofauti kabisa kwenye uzani wake, japo alama ni zile zile, lakini uzani wa mechi hizi ni tofauti sana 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 sana.
kucheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi kubwa last season ambayo ilikuwa na pressure kubwa, pia mnakwenda kukutana na mechi ya Mzizima dabi. Semaji, kuna ubora pengine mnakwenda kuongeza au hii pia imeboost kwamba mnakwenda kufanya kilicho bora zaidi dhidi ya Azam FC?
Ya kucheza mechi na Ahli Tripoli ni mechi ngumu sana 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 sana, ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine, lakini unapopata mechi kubwa ama mechi ngumu katika mechi inakuongezea vitu fulani vya kiufundi, lakini vile vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahly ilikuwa ni tofauti na Simba hii baada ya Al Ahly ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC ya siku ya Alhamis.
Msemaji, nikikunukuu ulisema kwamba wanasimba wasubiri kidogo tu kwa Elie Mpanzu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara baada ya ile kauli tumeshuhudia picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana akiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Tryagain na makaratasi. Watu wakapiga mstari wakasema kwamba tayari amekwisha dondosha wino. Kuna ukweli ndani ya haya maneno yanayosambaa mitandaoni? Ni kweli amesha saini mkataba wa miaka 3?
Taarifa mpya ya Elie Mpanzu tofauti na ile ambayo tulitoa siku ya Jumapili, hakuna taarifa mpya. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamhitaji na tunamtaka na tunahangaika kuwa naye, bado hatujampata. Tutakapompata tutawaambia tayari Elie Mpanzu tumeshampata. Ziko logistics ambazo bado hazijakamilika, na kwa mantiki hiyo tunakosa uhalali wa kutangaza kwamba ni mchezaji wetu, lakini ikishakamilika tutawajulisha kwamba tayari Mpanzu ameshatua unyamani na anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa muda gani. Mlichokiona kwenye picha ambazo zimesambaa sina maelezo nayo. Ninachoweza kuthibitisha kauli rasmi kutoka Simba Sports Club ni kwamba tumekamilisha mipango ya kumnasa Elie Mpanzu, lakini tupo kwenye mipango ya kumnasa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ile subira ambayo niliwaomba wana Simba waivute, waendelee kuivuta. Hakika ni kwamba tunazo asilimia kubwa za kufanikiwa kummiliki Mpanzu.
Na ni free agent.
Sio free agent, ana klabu yake.
Ana klabu yake. Kwa hiyo mnafanya kila linalowezekana kama klabu.
Yana ndo hapo ambapo kumefanya zoezi likawa refu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, mazungumzo ya hapa na pale, lakini imani yangu ni kwamba muda si mrefu, kama angekuwa ni free agent muda mrefu tumeshamaliza naye, lakini mchezaji wa klabu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mazungumzo ya kibiashara, lakini tunazo asilimia nyingi za kufanikisha deal la kumchukua Mpanzu. Ni tofauti sana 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 sana.
Kucheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi kubwa last season ambayo ilikuwa na pressure kubwa, pia mnakwenda kukutana na mechi ya Mzizima dabi. Semaji, kuna ubora pengine mnakwenda kuongeza au hii pia imeboost kwamba mnakwenda kufanya kilicho bora zaidi dhidi ya Azam FC?
Ya kucheza mechi na Ahli Tripoli ni mechi ngumu sana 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 sana, ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine, lakini unapo Pata mechi kubwa ama mechi ngumu katika mechi inakuongezea vitu fulani vya kiufundi, lakini vile vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahly ilikuwa ni tofauti na Simba hii baada ya Al Ahly ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC siku ya Alhamis.
Msemaji, nikikunukuu ulisema kwamba wanasimba wasubiri kidogo tu kwa Elie Mpanzu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara baada ya ile kauli tumeshuhudia picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana akiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah TryAgain na makaratasi. Watu wakapiga mstari wakisema kwamba tayari amekwisha dondosha wino. Kuna ukweli ndani ya haya maneno yanayosambaa mitandaoni? Ni kweli amesha saini mkataba wa miaka 3?
Taarifa mpya ya Elie Mpanzu tofauti na ile ambayo tulitoa siku ya Jumapili, hakuna taarifa mpya. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamhitaji na tunamtaka na tunahangaika kuwa naye, bado hatujampata. Tutakapompata tutawaambia tayari Elie Mpanzu tumeshampata. Ziko logistics ambazo bado hazijakamilika, na kwa mantiki hiyo tunakosa uhalali wa kutangaza kwamba ni mchezaji wetu, lakini ikishakamilika tutawajulisha kwamba tayari Mpanzu ameshatua unyamani na anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa muda gani. Mlichokiona kwenye picha ambazo zimesambaa sina maelezo nayo. Ninachoweza kuthibitisha kauli rasmi kutoka Simba Sports Club ni kwamba bado hatujakamilisha mipango ya kumnasa Elie Mpanzu, lakini tupo kwenye mipango ya kumnasa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ile subira ambayo niliwaomba wana Simba waivute, waendelee kuivuta. Hakika ni kwamba tunazo asilimia kubwa za kufanikiwa kummiliki Mpanzu.
Na ni free agent.
Sio free agent, ana klabu yake.
Ana klabu yake. Kwa hiyo mnafanya kila linalowezekana kama klabu.
Yana ndo hapa ambapo kumefanya zoezi likawa refu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, mazungumzo ya hapa na pale, lakini imani yangu ni kwamba muda si mrefu, kama angekuwa ni free agent muda mrefu tumeshamaliza naye, lakini mchezaji wa klabu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mazungumzo ya kibiashara, lakini tunazo asilimia nyingi za kufanikisha deal la kumchukua Mpanzu.